Kuangalia tu mpaka niangalie mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Vumbi kaanza ruka, akawa tena haoni vizuri, lakini mwa ile vumbi akasema omu bora vumbi ingie macho, niko nafanya hivi aone tu. Si mnaona kisulisuli. Hawezi kuona mwenzako mwenye yuko hapo. Mungu atusaidie. Akaanza angalia tu, macho yake atafanya hivi, anaangalia tu. Anaona mwenzake zile farasi zinaanza kubeba, farasi za moto. Akasema mwenzetu anaenda. Akaona mwenzake anaanza hapana. Akasema mwenzetu iko sawa. Hakumbuki kama tulikuwa warafiki. Akapanda. Akaanza na mwenzake mawingu. Akasema huyu mwenzetu asahau kama nilimwambia ataniachia roho yake mara mbili. Hapana. Mbona anakosa na nisahau? Akaona mwenzake anaendelea. Akaona mwenzake anaendelea, akasema huyu anaendelea iko sawa, nione vizuri. Akasema hivi na hiki kina nini kwa nacho cha nzambi? Kenye nilikuwa naenda nachunga hapo kondoo, alikuwa anachunga ng'ombe. Alikuwa kama mchungaji wa ng'ombe. Wakati wa mchakula alikuta mang'ombe. Akaacha vile ng'ombe, akamwambia kwanza Elia, acha kwanza niende na vichinja, nivigawia masikini na vingine nikupe. Unasikia mtu anatowaka, mtoaji ni mzuri sana. Kisha nikisha kugawia tutafuatana. Juu nikiacha ng'ombe nakuwa nawaza ng'ombe. Unasikia hiyo neno? Bwana, kupata kitu kizuri mpaka uache mmoja. Sijui kama naongea na mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema upate kitu kizuri na upate kuacha vimoja. Kuna watu waliambiwa usifanye biashara, sikasirike. Usiseme Mungu amekuonea. Kuna kitu wanaona ukikaa kwenye biashara utapata jaribu Mungu. Utakuja kapindi karembo karembo kanaweza kakakubeba. Kumbe wewe kaa nyumbani. Usije ukapelekwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa akasema kweli nimeacha vyote. Akasema niliacha lakini siararua ikoti ya dhambi. Ningali na kikoti cha dhambi. Vile mwenzako hajanigeukia, roho yangu ingali na dhambi. Kile kikoti alikuwa nacho akisuta, akapasua, akatupa, akabakia kifua wazi. Sasa kipasua tu akalalamika. Sauti kapanda mpaka ikamgusa mwenzake Elia afanye mawingu. Elia akageuka kama mwenzake kote amepasua. Akashusha ile yake alipiga mawe. Pambana mdogo. Amen. Akashusha ile yake kaja akasema hiyo ndio nilikuwa nataka. Akaiona akakuja akaitaka mkono akasema ndio penda wende. Na akakamata yake akasema haya wende. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Faida ya kutafuta vitu vikubwa mu maisha ya mwanadamu inamsaidia mpaka kupata heshima kwa watu. Unasema kama na heshima yake kunini yako ukaramu, hauna pesa, hauna Yesu, hauna karama, watakuheshimu nini? Mimi wananipita wakifanya vikao waniite, watakuita kunini? Wanaitaka mtu ana pesa, wanaitaka mtu na makarama. Anasema mwite ataomba, tutaona Mungu atafanya nini. Si ndio kweli? Lakini kunini yako? Mungu atusaidie. Amen. Na niliongelea pointi ya kwanza ndio nikaweka Mungu mavipengele vipengele umevisikia vya mtu mwenye anasimama vizuri. Kwa matendo yako tunaokoa. Na wakati ule nabii alitokea, Elisha alikuja ananuka, alikuwa ananuka kuzidi mwenzake. Alifika naye kwa ile mtoni, akutane na shuka, akasema wewe Mungu Elia uko wapi? Piga ile koti akapasuka. Ikapasuka akavuka. Kafika ngambo, kakutana vijana mmoja, kuna watu wanazidi kutetana sana. Unasemana sana, utakufa mbio. Kakuta wa vijana wadogo wadogo. Bakaanza mwambia nguangalia upala. Ndio ule ngwamkipala wewe. Pala wewe. Akuongea. Watumishi mkisikia neno mbaya msiongeage. Mwache Mungu awanasema. Kama watu wanakusema, acha mbingu ziongee. Nyamaza, Mungu aseme. Na Mungu atasema tu. Naweza kama ni mdogo anakujua lakini anakusemaka sana. Lakini Mungu ndiye anakujua kuliko wao watu. Na Mungu atasema. ELISHA akusema, aligeuka katoka na angalia kipara wewe kipara. Akawafanya tu hivi. Kubwa alitokea simba. Si mnajua kabisa. Ilitokea kalarua wale vijana kwa wakafariki hapo hapo. Akapita yake, alilaani. Sema madogo acha mengine. Unasema sana watumishi wa Mungu. Unasema sana. Unaongea sana. Ongea tu. Lakini Bwana wa kazi hata kuachia njia. Mungu wa huduma. Mungu wa huduma aliyeita watu wamtumikie. Kuna mtu anashinda kazini, kuna mtu analala kazini, kuna mtu analala fika nyumbani kwake analala. Kuna mwingine analala hangaika juu ya huduma ya Mungu.
Mlingani. Hiyo nakwambia kama uko na hiyo huduma, kama unasema habati Mungu wako hatakubali wakuzoea. Mungu hatakubali, niko nakwambia Mungu hatakubali. Atakutetea tu, kaza moyo. Kila mtu ana majaribu yake, kila mtu ana vita vyake. Lakini nakwambia kaza moyo. Dada mwaka anza lia, mimi wanaanza kuniambia niko mchawi. Nikamwambia kama najua uko mchawi, Mungu atakutetea. Na hivi Mungu ashakamtetea. Mungu atusaidie. Sio unavunjika moyo. Amen. Tunaokoa kwa matendo. Neno lingine la pili, tunaokoa kwa utoaji. Mtu unaweza kumkuta mtu iko mwenye hali mbaya, mtu wa wokovu, mtu aliye na wokovu, si Mkristo wa kanisani. Haiko kuombaomba tu. Unaweza kukutana mmoja wale wenzetu Waislamu wapagana hajawahi okoka, ana njaa anatesekaka, hautamhubiri. Kesho asubuhi namwambia njoo chukue chakula. Kesho yake twende nunue manguo. Anavaa. Kesho anakuja tena kwako. Anakuuliza, baba naona unanipenda, kwako wapi? Pale. Baba na mimi nitakuja kanisani kwako. Naambia kiatu kinaisha, sawa, beba kiatu. Njoo chukua unga. Anaweka kama mfuko kwa unga. Wewe hujaokoka? Mimi sijaokoka. Utabatizwa? Ndio baba nitabatizwa. Haujaokoa, haujaokoa. Ulisubiri kuhubiri. Si unahubiri tu kwa matendo. Watu wa mingi hawajui hiyo siri. Unakutana watu wanapigana makanisani, mimi hawanipeleki mahubiri. Si mahubiri yote hayo. Mungu atusaidie. Amen. Kwa pamoja.
Yes.
Mahubiri yote hayo, sijui ndo nahangaika. Sijui ndo nasema sana. Hubiri kwa matendo na Mungu atakubariki. Kuliko hata watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kuliko hata watu wengine, Mungu atakubariki na Mungu atakufungulia kila milango. Kwa sababu unahubiri kwa matendo. Amina. Maisha ya mwanadamu tunabadilisha maneno kwa matendo. Mwenendo wako na unazuia watu wasiingie kanisani. Wewe mama, wewe baba. Ile kanisa ya balozi sitaingilia pale. Bana hama kanisa ndio. Mungu atuhurumie. Kanisa mko wa sherati sitaingilia pale. Uzinzi unazidi, anatoka. Watu wanabomoka kwa sababu ya matendo mabaya ya watu. Mungu atusaidie. Ingine tutaokoa, ingine ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Ya tatu, tunaokoa kwa kuimba. Waimbaji mnapoimba, simama uimbe vizuri, usiimbe na dhambi. Imba kama utaimba tena. Wewe ni mwimbaji, unaimba ile nyimbo inatembea. Ikitembea unasikia kama mtu anakuambia mimi kwa wimbo fulani niliokoka. Hamjawahi kusikia. Sasa kama unaimba na dhambi, nyimbo yako haina mafuta. Ndio maana mwimbaji anapaswa kujisimamia vizuri. Na ndio hii maneno niko naongea tu, wakati tutasoma ile verse vizuri. Utakuta hii maneno niko naongea yamo ndani. Kwa hiyo yamo mwa hii verse nimekupa hapa ya Isaya. Mungu atusaidie. Imba vizuri okoa watu. Usio naimba wakupende, hata mtu kupigia mikono, hata kuletea pesa. Niliimba leo akanibariki pesa, nini utaishia hizo pesa. Imba watu wakusahau Mungu akuone. Wewe unaambia Mungu sitaki leo ndaimba baba, sitaki watu wanione. Nataka nikuimbie baba, unione tu. Ukiimba vile kama uko dada, watu wa Mungu wakuone tu. Anakuletea kijana kazuri kana kuoa.
Yes.
Juu Mungu alikuona kabisa na kusema wewe oa huyu. Unaangalia angalia wapi uone binti mzuri.
Ndio.
Hata kwa mweusi, mweusi kama mama. Unakuwa Mungu analeta rangi ya malaika. Anamwambia kile kitanda kibaya. Unashituka mwimbaji unaambia, niko naona kama sitaoa ule ndio binti mzuri. Kumbe Mungu amemvika utukufu wa kimalaika.
Amen.
Na unaka waombaji wengi wanasema sisi tukianza tumikia Mungu tunazeeka. Waombaji Mungu, wewe dada ukiwa muombaji hautaolewa, wewe muongo wewe. Mtu atumikie Mungu hataolewa. Hii ni dhambi yetu inafanyika maisha. Hakuna mtu alishaka wahi mtumikia Mungu akashindwa kuolewa. Wale wanashindwa kuolewa ni nani au na Mungu. Na kingine wanafuata unabii mbaya. Mungu anaweza kupata mwanaume anasema Mungu hajaongea na mwanaume ashakuja. Si ndio vile waombaji wanafanya? Mungu hajasema, Mungu atasema yeye na mwanaume anakuwa.
Sawa.
Mungu atuhurumie. Ndio Akaa vile mwenye angemuoa akajioea. Sasa kupata mwingine atamtoa wapi na Mungu alikuwa anamwekea wapi? Na ashakajioea. Mtu anapendwa na wake mmoja tu. Mungu atusaidie. Amen. Watoto wa kike mnapaswa kuimba, wavulana mnapaswa kuimba. Wenzenu kwa wako wanaenda juu ya uimbaji tu. Nakutana mtu, tulikuwa na waimbaji sisi kwa kanisa yetu kama walikuwa watatu. Tulikuwa Mkenya mmoja kaja kuta wanapiga vidari, wanapiga nzenze, wanapiga vitari. Nikaona tu anakia kuhubiri akafanya mkutano. Mtu anasema wewe kijana tunaenda na wewe Kenya. Na wewe tunaenda na wewe Kenya. Wewe wakupiga bezi na wewe wakupiga tari kia nzenze tunaenda. Tukasema Mungu nana tutabakiana kwa tukabaki bila watu. Wakaenda Kenya. Kutoka kwa huko Kenya mmoja kwa sasa iko Marekani hivi. Mwimbaji huo piga kitari na nilifika Kenya akaniambia mama, kile kitari kiko kinanilisha. Nikipiga muziki hapo wananipa pesa. Nikipiga hapo nikamwambia usifanye huduma ya Bwana bakulipe. Fanya Mungu akulipe. Akaniambia hapana, wakinialika mpaka watanipa tu. Akamwambia kataa. Nikasema wakupe lakini usikate bei. Haiko biashara. Bapende wakupe, usiseme mtanipa hizi. Si ndio? Sibahubiri wa mingi wako vile. Jina la Bwana libarikiwe. Na waimbaji, si ndio? Waimbaji na wako vile na wahubiri. Baba wahubiri wako wakubwa. Utaenda mleta njoo tufanye mkutano, atakwambia nahitaji kwanza milioni 2. Yenyewe kwanza ya mfuko. Nahitaji milioni 1, mke wangu na watoto watabakiana. Si mnazitoa? Bana zitoa kama mnaweza wanazitoa, mimi naona kama wanazitoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Niko Tanzania, mtu mmoja ananiambia, mama, wanakualikaka na ngapi? Wanakulipaka ngapi ili wakulete kanisani? Na mimi tunataka uje kwenye mikoa yetu. Tutume ngapi? Nikasema Yesu ni kideni. Nikisikia Roho Mtakatifu anaongea naenda. Roho Mtakatifu akiniambia ndakuja. Tena nauli yangu nakuja kwa sababu Mungu asione naokoa roho ya mtu kwa pesa zenu. Msianze nipangia ubiri hivi tulikualika. Ndio ubiri namna Roho ananiongoza. Amen. Mungu atusaidie. Ndio huduma inaendelea kupanda. Huduma ya vile zinapanda sana. Zinaendaka sana. Hata leo nasikia mtu tukulipe namwambia hivi, mimi nakuja kuhubiri. Ukienda uhubiri sasa ndio kama roho yako itabagusa, bakuchangie sasa. Lakini usianze kata bei hizi ndio naona mnitumie. Wabambie ndapata nauli. Kama una nauli unaweza kusema mnitumie nauli ya kuja. Kama una nauli kwa mfano. Lakini mimi kwa kazi yangu naambiaka Mungu wewe uko maskini. Unaweza kugeuza imani yako ikawa pesa. Sio natufanya maskini anachekewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukikamata Mungu wapata hapa atakuwa wapata, ukimkamata wapata hapa atakuwa mkubwa. Pana kutegemea watu kama wewe. Ni wanadamu kama wewe, wana weusi kama wako, wana ufupi kama wako, wana sura vibaya kama yao. Na wakapewa na Mungu, na wewe Mungu akupe. Jina la Bwana libarikiwe. Jiumbie imani, vile nilikuwa nasema hiyo maneno. Jiumbie imani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Neno lingine la nne, tunahubiri kwa maombi. Mungu aisharegea. Mungu anaweza kaponda kitu kimutu kitajiri kipagani kinaumwa, pesa zinaisha. Kisha nagusa mchungaji. Mchungaji nenda kuombea huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Naambia nakuja kukuombea. Ndio niombee baba, pesa zishaisha. Hapo namtambia Mungu, baba ni maombi sitahubiri ifanye kazi. Sasa tubu kwanza nikuombee. Ndio baba ndatubu. Juu mwili kama inauma utatubu. Unaanza tu anaanza tu. Akimaliza naambia na wewe Mungu wako ukiniaibisha hapa yako ninaacha. Bania hapa inafsi. Ameteseka miaka mingi baba, bania hapa. Piga fire. Kiona hajapona, nenda nyumbani, funga mafungo ya masaa 24 ya siku 2. Piga mpaka wiki, baba nataka ile nafsi. Kiona piga fire, mtu anatembea. Cha familia yake ilikuwa mapagani. Baba unasali wapi? Kanisa langu liko hapa. Na nakuja na mimi kanisa. Ndio moja walitajirika. Nilikutana mchungaji mmoja alijenga kanisa nzuri Tanzania. Aliombea mpagani mwenye ana hela nyingi. Alishakaenda mainchi za wazungu, mambo yakaenda vibaya. Akakaa nyumbani akakosa msaada. Akaenda yule mchungaji akapita pale akasema huyu mgonjwa, akamwombea. Leo alimjengea kanisa nzuri.
Kuna msaada Mungu akaweza kukupa, kumbe wewe unakosa maombi. Tafuteni karama. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kukupa msaada wa kusema nataka nikubariki, akagonjesha mtu. Na hiyo neno ishaka nifikie kwa tajiri mmoja mimi. Nikapoteza ile neema. Nilipoteza kwa sababu niko mwanamke. Mungu alipiga tajiri mmoja magonjwa. Mguu ulikuwa napiga na waka moto. Tukashuka tulikuwa watatu na baba wawili. Tukaenda muangalie. Mimi naingia tu, sauti inaniambia gusa hiyo mguu. Itapita na pona hapo hapo. Nikasema huyu kwanza ni mzee, ni pastor wa kanisa. Niguse mguu mimi mwanamke. Bwana ananiambia gusa mguu atapita pona. Nikasema Mungu unanijaribu. Aba baba baguse tu mguu. Mimi siwezi nikagusa huyo baba mguu, ni pastor wa kanisa. Hapo analalamika mguu unawaka moto. Nikakaza roho, roho inanisukuma gusa mguu. Anaomba, roho inaniambia gusa mguu. Nikashindwa na mimi nikasema wanatuambia tu tunatembea na utaratibu. Tuanze gusa mguu na mchungaji yuko hapa. Mchungaji ndio anapaswa kugusa mguu na kaza roho. Akasema amen, tukaondoka tunafika nyumbani. Nalala, mwana ananiambia hautabarikiwa haraka. Nitakuja kukubariki nyuma. Ule baba ungegusa ni mguu napona, ningependa mgusa. Uzia mama nyumba, mpele nyumba pale. Ukapoteza neema. Basi vumilia kwanza. Na mpaka hivi, hiyo wakati ilikuwa mwaka 2008, mpaka hivi sijabarikiwa nyumba. Nilipotezaka neema juu ya woga. Mungu atuhurumie. Amen. Karama ya kuombea watu inaokoa na unapata baraka. Karama ya kuombea watu mnajaribu tatu. Unaweza kuombea mtu. Ukimaliza kumuombea vile bikiza vyote vilikuwa vinamfuata vinakuja kwako. Inakuwa jaribu yako. Unaweza kuombea mtu inakuwa baraka. Kiroho anaokoka huyo mpagani. Kia pili anakubariki. Juu watu wanasema kasi barikiwa, mimi niko hivi, mimi niko hivi hivi. Ah, kumbe wewe kuna karama Mungu alikupatia ndio mko baraka zako. Tulifunga mafungo na wenzangu. Tunaomba Roho Mtakatifu tupate je pesa. Tunaishi kwenye chumba cha maombi tulikuwa watano. Wawili washaolewa, tunabaki watatu. Tukaomba tuungane na wale wetu wenzetu watano. Wakasema wewe ataolewa na ataolewa. Ninyi watatu mko hapa hapa. Wewe watumbu wazi, wewe hutaolewaka tena, ulitoka kwenye ndoa yako na sitakuponya. Wewe unahubiri tu injili. Nikasema ndahubiri. Nikauliza sasa mimi baraka zangu. Wakaniambia baraka zako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mkazi ya Mungu muinjili ndio utabarikiwaka. Bakaambia wenzetu wewe fanya biashara utapata pesa. Bakaniambia wewe ukifanya biashara nitaomba. Hata upane pesa kwa mtu nitaomba. Wewe kazi yako ni injili. Nikasema basi, nikapima kwanza kwa mtu mmoja akaniambia toa pesa wewe utakuwa nakupatia kidogo. Nilikuwa na dola 300. Tuwasa dola nikampa mtu. Akaniambia utakuwa nakupatia dola 10 kwa mwezi, unakula zingine zinabaki za injili, utalipa nauli siku ya kuondoka hiyo dola 300. Nikazipata.